Habari wafuasi wangu, najua mnauliza Njogu, nimefika kwa ground. Kufika kwa ground naona beacon zangu nne. Do I really need to confirm them? Yes, you need to confirm them with their geographical coordinates. Kwa nini? Ujue kuna kitu tunaitanga illegal subdivision. Illegal subdivision ya wadau inaendanga hivi, na kwa ground lazima niwaambie ukweli. Unakutanga mwenye shamba, hii shamba yote mwenyewe wakati aliuza 50 million. So the land broker wakati mwenye the land company, na tunawaheshimu, they are our fathers, we respect them. Wakati alikuja kununua alikuwa tu na 10 million. Wakati alimpea 10 million, kumpea 10 million, unakuta the first thing alitafuta quack. Quack alikuja akaeka plot yako ya 1.1 million, aliweka hizi beacons na 50 bob per beacon. So portion moja ilikuwa 200 bob. So 200 bob na zilikuwa portion 40, hiyo ni thao nane. So ukiambia fundi ama msee surely na economy ni ngumu, 8,000 ya kuwekea beacon ya 10 acres ataweka. Si beacon ni hii chuma tu peke yake ataweka, lakini sasa wewe mwenye umenunua hii plot 1.1 million, wewe ni wewe utakuja kuumia juu baadaye ataenda na ile title deed ya 10 acres after amemaliza, mmeweka deposit ya 1.1 million, half of the people mmenunua, ndio mwenyewe atapokea 50 million yake. Akipokea 50 million yake, ndio sasa wataenda mwenyewe ndio takubali kusign ile consent ya subdivision. Sasa akienda kwa subdivision, ataenda kwa surveyor ambayo ko registered na Institute Survey of Kenya, amwambie hii ni uwanja nifanyie subdivision. Sasa akifanya subdivision ndio title deed zitatokea. So that is why utakuta kwa ground kuna beacon mbili. Sasa beacon mbili unashangaa, hebu mulika hapa. Kwa nini hapa kuna beacon mbili? So one of the things unakuta maybe moja iliwekwa na quack, alafu later baadaye surveyor ambaye amethibitishwa akakuja akaiweka in the right position. So ku avoid this dispute unahitaji kufanya nini? Unahitaji kuconfirm your beacons with the geographical coordinates kabla ujenge, kabla uingie site. The first thing ukinunua portion yako una confirm that the paperwork and the groundwork zinaambatana.